Naamini ni miongoni mwa mechi bora kwenye ligi kwa sababu Simba huwa anapata mechi bora, lakini pia niwaambie wana Simba na niwaambie wapenda mpira, ile siku ambayo Dumbia anazaliwa kwenye kufunga ndio siku kama ya leo mechi na Coast. Hivi leo tarehe ngapi? Tarehe 27, si ndio? Leo ndio siku ambayo Dumbia anafanyaje? Anafunga siku mbili kabla kwenda kufikia namba ya jezi yake, maana anavaa jezi namba 29. Siku mbili kabla ya kwenda kufikia kwa nini namba ya jezi yake. Wale wote wanaosema Dumbia hafai, Dumbia na nini, leo ndo Dumbia anaenda kuimbwa rasmi kama top scorer wa ligi. Kama walikuwa wanasubiri Dumbia kufunga, basi Dumbia leo anaenda kufunga mechi na Coast. Na ili niwaondoe shaka kabisa, kwa sababu Dumbia ni mchezaji bora ambaye anastahili kuichezea Simba. Kwa hiyo kama walikuwa wanahofia kuhusu Dumbia, Dumbia leo anaenda kuanza kufungua ukurasa wake wa magoli mechi na Coastal Union. Lakini pia kwamba ni mechi itakuwa mzuri, kwa sababu ni mechi ambayo tunaenda kukutana watu ambao tuna nini, tunajua mpira na tunaenda kushindana mpira. Unajua mechi ya Simba ukiangalia, hata kama ukilala nyumbani kumwambia hii mechi, mtu anakuelewa kuliko mechi tofauti na mechi zingine ambazo wenzetu wanacheza, kwamba utakuta mtu anashinda goli 4 lakini timu ambazo wanacheza nayo inageuka kuwa koni. Kwa tuliona mechi na JKT. JKT ana uwezo wa kumiliki mpira, JKT ana uwezo wa kucheza mpira, lakini JKT alikubali yeye akasimama kama koni, Yanga acheze mpira. Kwa hiyo maana kuna muda mwingine tunaziangalia hizi timu zinachezaje. Maana yake kuja kutafsiri vizuri kwenye ligi yetu, wapinzani wa Yanga ni Simba na Azam ambao wana uwezo wa kubata na Yanga na kupata matokeo, lakini hao wengine wote ni koni. Umeelewa? Kwa maana kama wengine wote ni koni, ndio maana tunasema kwamba Simba ndo anacheza mchezo nini? Mchezo mzuri. Ili tuthibitishe kwamba Simba anacheza mzuri, mchezo mzuri, kuna mechi za klabu bingwa hapa ndo tutakuja kujua kama hii timu ilikuwa inashinda goli 4 ndio hii, na ile timu ambayo ilikuwa inashinda goli 2-2 na kadi nyekundu ndio hii. Hapo ndo tutakuja kutofautisha kwenye timu kwenye mpira wetu.
Tumeona striker umezungumza kwamba leo rasmi sasa anazaliwa Dumbia. Wengi wanamaanisha Dumbia na Peter Shalulile.
Kibabu na kijana, kwa sababu kijana ana nguvu zaidi.
Nani sasa?
Shalulile si kibabu. Kijana na yani kwamba kijana na mzee huwezi kuwafananisha. Dumbia ni level nyingine kwa sababu Dumbia anaanza, Shalulile amemaliza. Lakini pia kuja kuziangalia takwimu za kibabu, mimi naamini Dumbia anaweza kuzifikia mara 30,000. Kama kuna anaweza kuzifikia mara 30,000. Kama kuna msimu kwenye ligi yoyote ambayo amepita Shalulile, ashai kufika goli 10, goli 17 kama alizofikisha Dumbia Mali, mje hapa anatoa zawadi.
Yeah?
Kama kuna timu yoyote ambayo kacheza Shalulile, kashawahi kufikisha goli 17 kama alizofikisha Dumbia kwenye ligi ya Mali, mje natoa zawadi. Na hata hapa kamtanguliza na basikeli ya miti.
Yeah?
Kamtanguliza na basikeli ya miti. Ili usubirishe kamtanguliza basikeli ya miti, nyinyi wenyewe mtaanza kumuona Dumbia akishangilia.
Wanaanza na kusikia.
Wanisikie nini? Si ndio nawaambia ukweli. Yaani hiyo linathibitishwa. Sisi wenyewe tushajua changamoto ya Dumbia iko wapi. Changamoto ya Dumbia alikuja hapa akiwa mzito mzito. Kwa hiyo tumempeleka mikoani, amerudi mikoani, sasa hivi tumempeleka Sinza na kitambaa cheupe, akirudi ni mwendo wa kufunga tu.
Sasa hivi mwepesi.
Mwepesi.
Kazaliwa upya.
Kazaliwa upya, alikuwa mzito. Umeelewa? Kumbe tukajua uzito wake unatokana na nini? Kwamba tukampeleka yale mazingira yale. Mpaka sasa hivi wewe mwenyewe mtakuja kumuona. Ndio maana nikasema watu wote leo mkae macho kwa ajili ya kumwangalia Dumbia atakavyokwenda kuwamuonesha kwamba Shalulile wewe level yako ya daraja la chini, mimi level yangu ya daraja la juu. Na ndio maana nikasema hapa kama kuna jao, kama kuna siku alishawahi kufikisha zaidi ya goli 17 kwenye ligi yoyote, waje kwenye ligi. Sijui akaenda kuchukua magoli ya FA, si magoli ya mechi ya grafiki, si magoli ya wapi, kwenye ligi peke yake. Yaani ligi kacheza bana mechi 10 na mechi 30 au 40 akafikisha goli 17 waje nazo.
Ni wazi sasa kama mnaenda kucheza na Coastal Union na kila mmoja ameclear, anasema Dumbia leo anaenda kufunga. Ni vile kwa sababu Coastal Union na Simba ni ndugu.
Sisi hatuna udugu na timu yoyote. Na ndio maana kwenye ligi hii historia yake hatujawahi kumdhamini mtu, kudhamini timu 8 wala 7. Ushanielewa? Sisi hatuna udugu na mtu yoyote. Sisi tunakwenda kucheza mpira. Lakini kama ni ndugu, mbona Coast hasai kumfunga Simba? Coast hasai kupata sare na Simba, waliokuwa ndugu maana yake anakuachia. Mfano wa ndugu ni Yanga na nani na Singida. Wale ndio familia. Kwamba haijawahi kutokea kabisa, yani hata sare Singida akapata mbele ya Yanga. Wale ndio familia. Wale tunajua nini? Ndio familia. Lakini pia familia ilikuwa Dodoma Jiji na nani na Yanga. Wana Dodoma walimisi kuona Yanga anafungwa na Dodoma Jiji. Baada ya kuwafunga walifanya paredi ili wanatoa ishara kwa watu wengine kwamba jamani, kwenye huo mkoa na hiyo timu yenu ambayo mnaiongoza kuna mashabiki wa timu nyingine wanahitaji kuona timu hii inafungwa. Na ndio maana walitoa, unajua Dodoma Jiji wametoa somo sana kwa wale ambao wanajikuta kwamba wao wana timu alafu ni mashabiki wa nyuma mwiko, wameenda kuwapa somo. Kwa hiyo tunatamani hata wana Dodoma, wana Singida leo wanatamani kuiona Yanga inafungwa na wana Singida na watafanya paredi kama alivyofanya nani? Alivyofanya Dodoma. Kwa maana hapa kuna kitu tunajifunza, lakini Coast hawezi kufanya paredi kwa kumfunga Simba, lakini Coast hawezi kupata paredi kwa ajili ya sare kwa sababu ameshawahi kupata matokeo hayo mbele ya Simba. Kwani Coast Simba hajawahi kumfunga?
Kamfunga, hawezi kusema familia. Familia hawezi kukufunga kama Singida hawezi kumfunga Yanga.
Kwa maana leo mkishinda mnashinda kihalali.
Kihalali kabisa. Na utaona huo mchezo utakuwa mgumu. Kama kosi mimi nadhani ndio hivyo. Kuna mechi KMC ilipita goli 2-2. Kosi alichomoa goli mbili zote, mnakumbuka? Kama ingekuwa familia anaweza kuchomoa yale magoli. Yaani familia yako sasa anachomoa yale magoli. Hawezi kuchomoa magoli. Siku mtakaye Singida Dodoma, yani Singida amemchomolea Yanga magoli. Mimi naamini sio atatiana bakola Jangwani. Lakini sio Simba. Simba hatunaga familia. Mechi na Namungo ngumu, mechi ya aina yoyote Simba kwake ni ngumu. Na sisi tunapenda mpinzani ule kwa sababu unatupa challenge kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ana misimu minne, mitano, si mitano, mitano ya ubovu. Lakini kuja kuangalia namba zake kimataifa ana namba mzuri. Simba mbovu imecheza fainali ya CAF Federation Cup, Yanga mbovu iliwahi kucheza fainali. Maana yake hapo unajua kwamba hapa kuna familia. Kwa hiyo sisi familia hatuna na mtu na hatutaki masuala ya familia. Sisi tunataka tucheze masuala ya mpira. Kama viongozi wetu wanasubiria sehemu kuwa na familia, sisi masuala haya hatutaki. Tunataka tucheze mpira ili kujipa challenge kwenye mashindano manini? Mashindano makubwa. Leo hii Dumbia hawezi kuonekana kwenye ligi mzuri, akaenda kule acheza na Jangwani Galaxy, sio acheza na matimu Marumo Galaxy na nani, anashindwa kufunga. Hatutaki mambo hayo. Tunataka akifunga kama huku ni mbovu, tumjue kuanzia kwenye ligi. Sio mchezaji kwenye ligi mzuri akaenda kwenye mashindano ya mataifa, unaenda kukuta timu sawa sana na Mungu. Kwa mfano ile timu ambayo aliwafunga goli mbili kwenye Yanga Day, ile na Namungo sawa sawa. Ili kuthibitisha ile na Namungo sawa sawa, kocha ameenda kuwatolea sare wale. Umenielewa? Si JKT wamecheza nao, wamesema wamefanyeje wale? Umenielewa? Lakini wao wamefungwa. Maana yake unajua kabisa hapa kuna mipango. Kwa kumbe wakikazia hawezi kutoboa. Sasa timu kama ile ya Kongo ikutoe wewe ni shai kweli? Inakuwa swala, ndio maana sisi mazoea yale hatuyataki. Tunataka tuwe tumenyooka na timu tupate matokeo ya uhalali.
Unamuona Dumbia akianza leo?
Dumbia, yani Dumbia kwa kuwa leo ni siku yake maalum ya kufunga, aanze asianze, lakini leo uhakika wa kupata goli Dumbia upo.
Kwa maana leo ni sherehe rasmi ya Dumbia.
Yani leo ndio sherehe rasmi. Alikuwa anangoja arudi Dar es Salaam aje kufanya. Hakuna party ambayo inafanyika kijijini. Ukiona party inafanyika kijijini ujue kuna vumbi. Party zote zinafanyika mjini na zinafanyika kwenye majumba mazuri. Kwa hiyo Dar es Salaam kuna majumba mazuri, ndio maana Dumbia atakuja kufunga Dar es Salaam kwenye majumba mazuri. Yeah.